Misanga. Ndani ya jengo siko peke yangu, niko na wenzangu,
Naitwa Nelly Grant.
Naitwa Mariam Twaha.
niko na mabraza hapa.
Naitwa Ismail Adinani.
Naitwa Yunus Haji.
Eh bana, tuendelee kuondoka sambamba. Hii nimekwambia ni redtime. Tuko hapa kuhakikisha unakuwa na more happy kabisa. Eh bana, leo tuko na mjadala fulani hivi ambao tuko na pande mbili, hao watatetea upande wao na hao watatetea upande wao. Na mada ya leo bana inasema kwamba je, kuna umuhimu wowote wa kumposti mpenzi wako? Yaani wa kumficha au wa kumtangaza? Kuna umuhimu wowote wa kumficha mpenzi wako? Hawa bana upande huo huko watatetea kwamba hakuna umuhimu wowote
Hapo mposti au
wa kumposti au wa kumtangaza. Yaani wao wanasema kwamba kuna umuhimu wa kumficha mpenzi wako, na kwa upande wa huku wao watasema kwamba wanasema kwamba kuna umuhimu wa kumtangaza, wa kumweka hadharani mpenzi wako. Moja kwa moja tutaanza upande huku ama huku?
vyovyote tu.
Eh?
Tuanze
Vyovyote.
Eti Mariam, wewe una suggest tuanze na upande huku?
na kwa nini
Mimi na suggest waanze wao kwanza, watuambie
kwa nini
Waanze wao kwanza kwamba kuna umuhimu gani?
kuna umuhimu gani.
Eh?
Naam.
Ndio.
Okay, sasa mimi nitafanya vice versa kwa sababu nyie mmesema huku. Sasa sisi tunataka tujue kwanza hasara ili na sisi hawa wawape nini? Faida. Ehe. Mariam, unahisi kuna umuhimu gani kumficha, yaani kutomtangaza mpenzi wako?
Kwa upande wangu mimi naona yani hamna umuhimu wowote wa kumposti au kumtangaza mpenzi wako, kwa sababu kama kweli wewe una mpenzi wako mnapendana kwa dhati kabisa, mnaposti ili iweje? Kwamba ili watangazie watu kwamba mimi nina mpenzi, kwamba yani automatic watu watajua tu fulani ana mpenzi, haina haja ya kumjua yupo. Kama kuna haja yoyote ya kujua kwamba wewe una mpenzi itajulikana, au kama mmefunga ndoa itajulikana, itakuwa ni wazi kwamba huyu na huyu ana mahusiano.
Eh bana, Mariam, hebu shikilia hapo hapo. Kuna swali lolote huko?
Swali lipo. Unajua kumposti mpenzi wako kwanza unajiamini. Unamuonesha kama unampenda dhahiri shahiri. Wengine hawamposti kutokana anajua nikimposti na mpenzi mwingine watamuona, itakuwa ni shakala bagala.
Naam.
Kwa hiyo ukimposti unamwaminisha kwamba uko peke yako kwenye huu ulimwengu na nakupenda wewe tu.
Nel Grand, wewe unasemaje hapo kwamba brother anasema bana unapomficha ficha hapo yani inaleta ukakazi, yani kwamba wewe hauko nani
Na kama hawajiamini amini kama
Kama hujiamini.
haujiamini, unaweza ukazua mzozo huko. Wewe unasemaje Nel?
Mimi sidhani. Kwa sababu gani unajua?
Eh.
Kwanza kumficha mpenzi, kuishi maisha yenu, yani mtu unampenda, mnapendana. Hiyo ni private life. Kwa hiyo sema uanze tena kumposti mtu, watu waanze kumuona, haina hata maana.
Sio lazima bana kumposti, unaweza ukawaambia hata washikaji bana, mimi bana huyu ndo shemeji yenu nini na nini.
Sio lazima. Chana hata hiyo pia unaweza usiseme pia. Kwa sababu mapenzi yanajionyesha yenyewe. Mimi sasa hivi nampenda fulani.
Alafu kumposti mtu pia ni dalili mojawapo ya kujidhihirishia kwamba wewe yani haumuamini, yani hamuaminiani. Kwa hiyo ile kumposti unataka kuwadhihirishia kwanza huyu ni wa kwangu, ili kuwafanye na wale wengine yani kwamba waone kumbe huyu binti, hata kama kuna mtu alikuwa anamnyemelea aone kwamba huyu ni wa mtu fulani. Alafu muda mwingine inaweza ikaleta yani ikasababisha
hapo ndo maana yake sasa, ndo unapokuja pale,
Yunus, hebu tumsikilize Yunus.
majanga.
Kuna kitu hapo umemtachi Yunus eh?
yaani hapo ndo nakuja tena, naam, yaani hapo ndo narudi kule kule, nasema unajiamini kabisa, huyu ni wa peke yao, yaani huyu ni wa peke yao, yaani kwenye mahusiano ndo yuko peke yake.
Yunus eh?
Kwa sababu gani? Yaani umemposti ili watu wamuone kabisa, wajue kabisa ni mpenzi wako, na
Eh bana Yunus hapo hivi.
Hapana, unakuwa hujajiamini.
unajiamini kwa sababu
Sasa
Unajiamini.
umejiamini, na maana hakuna mwingine zaidi yako.
kwa nini umposti?
Kama umposti, najua kabisa wapo, yupo zaidi ya mmoja, na maana
Hujiamini,
Mimi na maswali kwa
umemficha.
hujiamini kwa sababu kama
pande zenu.
Na
Ehe.
unajiamini hauwezi kumposti, kwa sababu unaamini huyu ni wa kwangu peke yangu, unamposti wa nini?
Haya.
Nikimposti pia naamini kwa ni kwangu peke yangu hatachukuliwa.
Ile kumposti ni dalili ya kuashiria kwamba wewe, ile kumposti ni dalili ya kuashiria kwamba wewe haujiamini, kwamba unahisi labda kuna watu wanamnyemelea nyemelea huko, sasa ngoja ni muexpose ili
Ndio maana namposti.
sasa tuseme hapo
kama kuna mtu anaye wa nje ajue kwamba anatembea na mimi sasa.
Haya.
Yaani unatafuta kama kaulinzi fulani.
Hapo hivi mimi na swali. Na swali upande wa huko na nina swali upande wa huko. Nyie upande huko mnasema kwamba hakuna umuhimu wa watu wa kumfanyaje, wa kumtangaza au kumsema, kumposti, unaona? Ehe. Sasa swali langu linasema je, kwa mfano mpenzi wako wewe akataka kuposti, unamwacha? Sitaki unijibu sasa hivi. Ngoja nirudi kwa huku.
na
Kwa mfano nyie mmesema kwamba kumposti ni muhimu na ni nzuri, si ndio?
Ina umuhimu na ni nzuri ndio.
Je, kwa mfano mpenzi wako akigoma wewe umposti, unamwacha? Tuanze kwa hapa Neli, wewe unamwacha umwache?
Namwacha.
Akitaka kuniposti.
Eh.
Akitaka kuniposti, kwanza kuna mawili. Ananiposti kwa sababu gani? Sio kuniposti tu, ananiposti kwa sababu gani?
Sababu zinaweza kuwa nyingi bana, maybe kuna siku ya Valentine Day anataka kuposti, au mmeenda vacation nini anataka kuposti hivyo, yaani mambo ni mengi.
Shikilia kwanza hapo Benja. Kuposti sio kwamba tumekataza kuposti. Yaani kuna ile mtu anaposti kwa intention ya kumexpose kwamba watu wajue kwamba huyu ni mpenzi wangu. Alafu kuna ile kuposti ambayo kawaida hata mimi naweza kujiposti, labda nimeenda sehemu nimekula vizuri, nimevaa vizuri, napiga picha najiposti.
Yaani hata hapa hivi mimi ninapozungumzia hivi, yaani akikuposti kwa hilo lengo, yani mmeenda sehemu mmekula, ila bana leo mimi nilitoka na mpenzi wangu bana ni
Naam. Kwa lengo kwamba kusema sasa nina mpenzi mpya, sasa sipo single tena. Hayo mambo hapana.
kwa hiyo akifanya hivyo namwacha.
Mimi naona kwa upande wangu hapana. Yaani kwa upande wangu kwanza ni dalili kwamba yani ni ushamba.
Unamwacha?
Alafu cha pili ujue huyo mtu
Unamwachia nani?
Ushamba wapi mitandao kwani ipo kwa
Sasa hapo tena
haja move on
ajili gani?
Ndio maana
bado, kwa sababu
umeshakubali sasa tena.
unamwachia nani?
mpaka anataka kuexpose wewe, basi kuna mtu ujue kabisa kuna mtu ambaye bado anamuuma, anamlingishia kwamba na mimi niko sawa, yani anajitahidi kuwa sawa mbele za watu hali ya kwamba hayuko sawa.
Sasa hapo kama ndio hivyo.
Ni uongo, yani ni unafiki.
Hebu nijibu swali langu Mariam. Kwa akikuposti, aking'ang'ania kukuposti unaweza kumwacha?
Lazima anipe kwanza sababu, unaniposti ili iweje?
Akasema bana mimi leo tumetoka hivi, kwa mimi nimeamua tu nikuposti washikaji zangu waone nini.
Posti kama kuna kitu unataka uniposti.
Hautaki.
Mfano siku yangu ya
Nakwambia hapana.
Kwa
Mimi
kuzaliwa unataka
namwacha.
namwacha.
kuniposti.
Akikuposti.
Haiwezi kuwa sababu ya kuachana. Kama tunapendana kweli, haiwezi kuwa sababu ya kuachana kwa sababu anataka kuniposti, ila lazima anipe sababu.
Sasa kwa nini?
Yeye mimi siwezi, yeye hawezi kung'ang'ania mimi kuniposti wakati hana sababu ya maana.
Mimi sidhani kama hayo majibu yenu yametulizisha huko. Hebu na nyie tupeni majibu yenu.
Hajatuwezesha kabisa.
Mpenzi wako akigoma mposti unamwacha?
Hapo kwanza inaweza ikawa ni hajiamini kutokana na vile
Namwacha.
Hajiamini.
kwenye mapenzi yake hajiamini.
Kwanza akishakwambia sitaki uniposti, kwenye kichwa chako kinajengeka kitu gani?
Unajua kama huyu ana posti huyu jamaa itakuwa hivi.
Ina maana kuna mwingine zaidi asimuone.
Kwa hiyo ndio maana nitamwacha tu.
Ileta mgogoro hapo. Umemposti nani kwa yule mshikaji mwingine?
Unajua kuna usemi mmoja unasema usiwaambie watu ng'ombe anayekupa maziwa watampa sindano ya sumu. Usinaelewa? Kwa hiyo ukishikilia hapo kumposti pia inaweza ikawa sababu ya kufanya yani watu
Inaleta
Ila Mariam,
wengine wa nje wakaleta
contradiction kweli.
ila Mariam, mimi naona
fitna, sababu kwenye mapenzi kuna mengi.
Mpaka.
unapoweka, yani tuchukulie maybe wewe huyu hapa ni rafiki yako, si ndio?
Naam.
Lakini hujamwambia kwamba mpenzi wako ni nani, ni Yunusi hapa au ni brother hapa hivi.
Naam.
Ehe, hujamwambia, umefanya siri, yani yeye hajui kama kuna mahusiano. Akatokea akavutiwa na brother hapa ambaye ndo nani, mpenzi wako wewe. Ehe, ikitokea akaanza kumshawishi, wewe utafeel vipi?
Mpenzi wangu ananipenda na uhakika huo.
Utajisikiaje? Ehe. Ehe.
Kwa hiyo atamwambia mimi nina mtu wangu.
Ehe. Sasa huyo akaendelea hivyo, yani akiendelea ukigundua kwamba huyo anamfanyia hivi.
Hapo tumeshamaliza. Sasa Benjamin, mtu usha approach mtu, usha hit kwa mtu fulani. Kashakwambia na mtu wake na anampenda. Sasa unaendelea kung'ang'ania ili iweje?
Moyo sasa wewe hujui moyo.
Shikilia kwanza hapo hapo.
Basi itakuwa
Unasikia?
Shikilia
rafiki
Unasikia, shikilia
kwanza,
yako mwenyewe itakuwa na
kwanza hapo, shikilia.
shikilia.
matatizo.
Kaka na point hapo.
Shikilia kwanza hapo. Kuna wangapi leo mpaka saa hizi wana wapenzi lakini anatongozwa sema na mpenzi lakini bado anamng'ang'ania na mpaka anakubali.
Wewe umejuaje kama hivyo?
Sasa itakuwa sasa hapo ni uaminifu wa mpenzi.
Kama
Kama wewe unajiamini kabisa, mimi mpenzi wangu tunapendana na muamini na yeye mwenyewe najua kabisa hawezi kunicheat, hakuna haja.
Na yule anamfuata anamng'ang'ania.
Kwa sababu unajua akifuatwa
Yaani mimi kama mfano ni
ni msimamo. Weka msimamo, ibilisi yupo kazini shehe.
Okay, bwana, ndugu mtazamaji wa Singa News, hii naona hatuwezi kuimaliza sisi.
Weka msimamo, wewe ni mpenzi wa mtu tayari, huwezi kumkubalia mtu.
Hebu na wewe dondosha comment kwamba uko upande upi, kwamba kuna umuhimu wowote wa kumtangaza, wa kumfanya watu wamjue, au hakuna umuhimu wowote. Endelea kuwa pamoja nasi. Kama bado hujatufuatilia au hujatufollow, basi nenda ukatufollow, ukatusubscribe. Ni Singa News na hii ni Red Time. Mimi ni Benjamin William Misanga. Bye bye.